Mikono ishara ya kusarenda namna hii. Mwambie Yesu, ninaomba unisaidie sasa. Mwambie Yesu, ninaomba unisaidie. Ninaomba Yesu, ninaomba unisaidie. Endelea kuomba, mwambie Yesu, naomba unisaidie. Lipo jambo ambalo Roho Mtakatifu anataka kukusaidia. Mwambie Yesu nisaidie. Mwambie Yesu nisaidie. Yesu naomba unisaidie. Mwambie Yesu naomba unisaidie. Baba, ingilia kati maisha ya watu hawa. Wewe unawajua wanayopitia. Wewe unajua katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. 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 Ndiyo maana ninakuita mahali hapa. Ninakuita mahali hapa tena. Jehova, Jehova unayeweza kujua maisha ya watoto wako hawa. Wewe unayejua mateso ya watu hawa. Ripo riandarike riandaribobori kasaka.
Yamaseke terebobokota panaikaraboboseka. Ninakutukuza Mungu mwema, hakuna aliye kama wewe.
Ninarika uwezo wa Mungu mahali hapa. Ninaomba kila mmoja ambaye umemkusudia mahali hapa, ninaomba moto wa Mungu ushuke.
Yamaseka tamayonda katereboseka yekatapayonda katereboseka yamaseka tamanaikaraboboseka yekatapapaseka yonda raboseka yemaseka tamanaikaraboboseka.
Ninaomba moto ushuke. Lipo jambo ambalo anapitia, huenda yupo kwenye magonjwa, huenda uchumi ni mbaya, huenda afya yake imeliwa, huenda maisha yake na watoto wake na familia yake na mme wake, huenda kuna jambo anapitia.
Ndiyo Bwana. Yamaseka yekaraboseka yenda katereboseka yekatamayonda yekaraboboseka.
Nami ndiyo maana sasa ninakualika sasa kwenye viunga mahali hapa. Ninarika uweza wako, ninarika nguvu zako. Ninaomba chochote ambacho shetani amepanda ndani yao, yoyote ambaye amefungwa na madhabahu ya ukoo. Kuna wengine wanatamani kuwa na maisha mazuri, lakini wamefungwa, lakini wamewekwa kwenye mapango. Ninaomba Roho Mtakatifu sasa ukashuke, mfalme wa amani. Endelea kumwambia Mungu asante. Roho Mtakatifu ananiambia unakwenda kufunguliwa kwenye hivyo vifungo. Endelea kumwambia tu Mungu, ninaomba unifungue, ninaomba unitoe kwenye hivyo vifungo ambavyo ni vya giza. Ipo roho za madhabahu zimesimama. Kila unapotaka kufanikiwa kuna uharibifu unatokea. Kila unapotaka kufanikiwa jambo linatokea. Kila unapotaka kuchanua kuna jambo limetokea. Mungu ananiambia mmewekewa mstari, hamna kuvuka. Hauvuki kwenye ndoa, hauvuki kwenye uchumi, hauvuki kwenye afya. Niko mahali hapa kukufungua. Asante mfalme wa amani. Chochote ambacho shetani amepanda kwenye maisha yako, Bwana amenipaka mafuta kuja kukufungua hilo jambo. Nasema hivi, by force, by power, ninarika uweza wa Mungu sasa. Ninarika uweza wa Mungu. Endelea kumwambia Mungu asante. Mwambie asante kwa sababu ameshakufungua, ameshakutokea katika jina la Yesu. Naomba ukae vizuri sasa. Hiyo nguvu iko mahali hapo, inakuja kukutokea. Pokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu inayoweza kukusaidia kukutoa hapo ulipo, kukupeleka mahali ambapo Mungu amekupangia. Endelea kumwambia ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako mwambie Roho Mtakatifu, naomba ushuke sasa. Kama uliwekwa kwenye mapango kupitia roho za uchawi, kuna wachawi wamesimama kwenye maisha yako, wanataka usifanikiwe. Mungu anakupenda. Nikwambie, Mungu anakupenda na yuko mahali hapa Mungu kukutoa hapo ulipo ili ufanikiwe katika jina la Yesu. Baba, ninaalika wingu la Roho Mtakatifu sasa, nguvu isiyokuwa ya kawaida mahali hapa, ninaialika mahali hapa, nguvu ya madhabahu ninaialika mahali hapa. Ninajiunganisha na madhabahu ya mbinguni na madhabahu ya mahali hapa. Utakapowadhuru na kuwakumbuka wengine, nenda ukawaguse watu hawa, nenda ukawatoe kwenye mashimo, nenda ukawatoe kwenye nguvu za giza. Kila nguvu ya giza iliyokukamata, kila nguvu ya giza iliyokukamata, kila nguvu ya giza iliyokukamata, ninaiamuru sasa kwa mamlaka Mungu ulionipa, chomoka, mwachie mtu huyu. Ninasema chomoka. Ninasema ewe nguvu, wewe mtu uliyekaa nyuma ya huyo mtu unayetaka asifanikiwe, unayetaka kamba zote, ninakatakata kamba zote. Yupo Mungu ambaye anafanya mambo ambayo hawezi yoyote kusimama. Ndiyo ninayemwita mahali hapa, ninarika uweza wako. Neno la Mungu linasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani gumu lolote lisiloliweza? Haya, ninarika sasa nguvu, nguvu ambayo yakitumwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Usiache kuomba, endelea kuomba. Usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba. Mwambie Bwana ufananishwe, mwambie ufananishwe, Mwambie ulinganishwi, mwambie ulinganishwi, mwambie ulinganishwi, mwambie ulinganishwi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya kuvuka, pokea nguvu ya kuvuka. Hiyo nguvu iliyokuzuia nimeiona, hiyo nguvu inayokuzuia ninaiona nikiwa mahali hapa. Haya, hiyo nguvu ninaiamuru sasa ichomoke kwa jina la Yesu, kwa mamlaka Mungu ulionipa. Haya, chomoka hiyo nguvu, hiyo nguvu chomoka, hiyo nguvu chomoka, hiyo nguvu chomoka. Haya, haya, chomoka, moja, mbili, tatu, toka, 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 toka. Haya, hiyo nguvu katika jina la Yesu. Haya, sogea mama, sogea, sogea, sogea. Ipo nguvu sio kwa kawaida mahali hapa, ni nguvu ambayo inakutoa mahali hapo. Nakwambia ni nguvu ambayo umewekwa kwenye mizimu, umewekwa kwenye karanga, umewekwa kwenye mashamba ili mambo yasionekane. Umefungwa kwenye nguvu yoyote kwa mamlaka Mungu aliyonipa, kwa mamlaka Mungu aliyonipa. Kwenye watoto, fungua watoto wao katika jina la Yesu. Haya, niko mahali hapa kwa kuchomoa. Haya, umekuwa ni mtu wa maumivu, shika moyo wako, shika moyo, shika moyo. Umekuwa ni mtu wa maumivu sana. Mungu ananiambia umekuwa ni mtu wa maumivu sana. Kuna namna unapitia, lakini Bwana amekuona. Kila maumivu yoyote yaliyowekwa ndani yako, kwa mamlaka Mungu ulionipa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, katika jina la Yesu, na ninaamuru kwa damu ya Yesu, kila aina maumivu yaliyokuwa ndani yako, kila aina nguvu iliyokuwa ndani yako, iliyokufunga, kila unachokifanya hakionekana. Haya, by force, by power, ninaamuru hiyo nguvu. Haya, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu moja, ninaamuru sasa, ninaamuru hiyo nguvu. Haya, kwa jina la Yesu, ninaamuru sasa hiyo nguvu. Haya, mwachie huyu mtu, mmemtesa vya kutosha. Haya, mmeharibu maisha yake, mmeharibu vitu vyake. Ninaamuru kwa damu ya Yesu, ninaamuru kwa damu ya Yesu, ninaipiga hiyo nguvu. Haya, namba moja, namba mbili, inapigwa, inapigwa, hautaweza kusalia katika jina la Yesu. Pokea uwezo wa Mungu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Sogea, sogea, ambaye sitakuhudumia, sogea, sogea. Funga macho yako. Haya, kila ina nguvu. Haya, hautapata kibali juu yako. Kutesa maisha yako, kutesa vitu vyako katika jina la Yesu. Mamlaka Mungu ulionipa, hiyo nguvu yoyote iliyokaa ndani yako katika jina la Yesu, natoka moja. Haya, moja, haya, haya, ninaamuru, ninaamuru, haya, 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 ninaamuru hiyo nguvu, ninaamuru, ninaamuru, ninaamuru katika jina la Yesu. Kila madhabahu iliyokaa nyuma yako, kila mapando asiyopanda Mungu, haya, ninaamuru hiyo nguvu. Moja, mbili, tatu, haya, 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 ninarika neema Mungu katika jina la Yesu. Mtoeni mtoshe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaipiga hiyo nguvu, haitaendelea kusalia. Hiyo nguvu inaharibiwa, hiyo nguvu inaharibiwa, hiyo nguvu iliyokaa nyuma yako inayokuzuia, hiyo nguvu iliyotokea, hiyo nguvu kwa mamlaka Mungu alionipa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, inapigwa, inapigwa hiyo madhabahu, inapigwa, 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 inapigwa. Shika tumbo, shika tumbo, shika tumbo, shika macho yako, shika tumbo. Haya, kila uharibifu, haya, kila uharibifu, haya, kilichoingia kwa njia moja, haya, kilichoingia kwa njia moja ndani ya mwili wa mtu huyu, haya, tayari umekamatwa. Hivi ninavyoongea tayari umeshakamatwa, umeshakamatwa. Haya, ninarika sasa nguvu ya Mungu. Haya, mwachie, mwachie katika jina la Yesu. Haya, kwa mamlaka Mungu ulionipa, haya, haya, chochote ambacho kimewekwa kwa niaba ya kuharibu maisha yake, ninaamuru sasa katika jina la Yesu, ninaipiga hiyo nguvu katika jina la Yesu. Inapigwa, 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 moja, inapigwa, toka, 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 toka. Haya, haya, inapigwa, toka, haya, toka, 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 toka. Sogea. Inua mkono wako, inua juu. Zaidi ya yote ni Mungu. Kila kamba zote, kamba zote za uharibifu katika jina la Yesu inapigwa, malango yote ya kipepo yanaharibiwa, chochote ambacho kimewekwa ndani yako, haya, haya, toka, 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 toka. Haya, sogea, sogea, sogea. Hii ni operation inapita. Mungu anasema anakutoa kwenye kifungo. Haya, funika macho katika, nyosha mikono yako, sogea, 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 by force, by power. Haya, kila aina marango, kila aina marango yanaharibika, kila aina marango yanaharibika, kila aina marango, chochote ambacho ni uharibifu, nguvu yoyote ya giza inaharibiwa, inaharibiwa, inaharibiwa. Haya, moja, mbili, haya, haya, toka, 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 toka. Mlete huyu, mlete, mlete, mlete mwingine. Wai, wai, mwinue, mwinue. Haya, hiyo madhabahu. Haya, wanakataa usifanikiwe. Wanakataa usichomoke hapo. Haya, wanakataa, wanakataa. Ninaiamuru sasa katika jina la Yesu. Umelia vya kutosha, umelia vya kutosha. Hiyo nguvu yoyote uliokamatwa, Mungu ananiambia kuna namna Mungu, sikiliza, kuna namna uzuio ambao umewekwa kwenye maisha yako. Ninaalika hiyo nguvu, inapigwa, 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 inapigwa. Haya, hiyo nguvu inakatika, toka, chomoka, toka, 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 toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Endeleeni kumwombea mchungaji, endeleeni kumwombea. Sogea. Baba, nakutukuza wewe. Haya, chochote ambacho ni uharibifu umepanda ndani yake, kila magonjwa, kila yoyote, katika jina la Yesu ninaipiga, inapigwa, inaharibiwa katika jina la Yesu. Inaharibu kila aina ya connection ambazo zimewekwa, hakuna kitakachosalia. Roho yoyote iliyowekwa ndani yake haitasalia katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo ninakuweka huru katika jina la Yesu.